Polisi mkoani Kagera imekiri kutoweka katika mazingira ya kutatanisha Gaudensia Ndibalema aliyekuwa akishikiliwa katika kituo kikuu cha polisi manispaa ya Bukoba kwa tuhuma za kuwasaidia kwa njia za kishirikina watu wanaodaiwa kushiriki katika uhalifu wa kuwakata na vitu vyenye ncha kali wananchi wasiokuwa na hatia katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo ya Bukoba. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ACP Henry Mwaibambe amethibitisha kupotea kwa Gaudensia na kusema kuwa hadi sasa wanaendelea kumtafuta bibi huyo. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily kutoka mkoani Kagera.
Kuenea kwa uvumi katika viunga vya manispaa ya Bukoba kuwa Bi Gaudensia Ndibalema mwenye umri wa miaka 90 aliyekuwa akiisaidia polisi baada ya kuhusishwa kuwasaidia watuhumiwa wa ukataji mapanga ama vitu vyenye ncha kali kwa watu wasiokuwa na hatia imewaacha hoi wakazi wengi wa mji wa Bukoba. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ACP Henry Mwaibambe anakiri kutoweka kwa bibi huyo na kukanusha kuwa ametoroka katika hali ya miujiza.
Hakutoroka kimiujiza. Aliondoka tu. Yule bibi tulimkamata sisi kama nilivyosema pale mwanzoni, kwa sababu wale watuhumiwa wa mauaji walikuwa wanaenda kuchukua dawa kwake za kinga ili wasikamatwe au wasifikiriwe. Sasa sisi tulimkamata pamoja na zile dawa zake na zile hirizi. Sasa sisi huyo bibi ni mtu mzima na miaka 90. Polisi tulikuwa hatuna sababu sana ya kuendelea kumshikilia, isipokuwa tulikuwa na vitu viwili. Cha kwanza, usalama wa maisha yake. Kwa hiyo aikaa hapa polisi ili tu ndugu zake waje tujue atakaa wapi. Tulikuwa na wasiwasi kwamba pengine angerudi kwa kijijini kwake kule angeweza kudhurika. Ndio maana hakuwa na ulinzi maalum polisi.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Kagera linawashikilia watuhumiwa watatu wanaodaiwa kukutwa na vifaa vya kutengeneza noti bandia ambao ni Lameck Buheje mwenye umri wa miaka 47, Gabriel Matayo mwenye umri wa miaka 27 pamoja na Frank Julius mwenye umri wa miaka 45, wote wakiwa wakazi wa Nyamanoro jijini Mwanza.
Tarehe ya jana nilipokea taarifa kwamba kuna watu wanauza, wako tayari kuuza noti bandia shilingi 100,000 bandia kwa fedha halali 40,000. Kwa wakawa wametoka, wakasema wametoka nje ya mkoa wa Kagera, kwa wanaomba wanatafuta wateja ambao wako tayari wao wapelekee noti bandia 100,000 kwa fedha halali shilingi 40,000. Kwa sisi tuliandaa mtego kuwakamata watu wa namna hiyo. Kwa majira saa 4:30 tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wakiwa kwenye gari namba T 365 CQN aina ya Toyota Wish.
Aidha, polisi mkoani Kagera imeendelea kuomba ushirikiano kutoka kwa wananchi wote endapo watakuwa na taarifa za uhalifu na kusema hali ya usalama kwa sasa katika manispaa ya Bukoba ipo shwari baada ya matukio kadhaa ya uvunjifu wa amani katika siku za hivi karibuni. Mariam Emily, Star TV,